Kiukweli mbegu hizi za Standard Seed zimeweza kusaidia upatikanaji wa mbegu kwa wingi kwa wakulima wetu hawa wilaya yetu ya Maswa. Wilaya yangu ya Maswa tulipata mgao wa tani 20 za mbegu hizi za alizeti aina Standard Seed, na mbegu hizo tulizipokea kutoka ASA ambazo zililetwa mpaka hapa, na sisi tuliweza pia kuzisambaza mbegu hizo katika wilaya yote, katika kata na vijiji vyote vya wilaya ya Maswa. Na kati ya tani 20 ambazo tulizipokea na kuzisambaza, tumeweza hadi sasa hivi ninavyoongea jumla ya tani karibia tani 12 zimeweza kununuliwa na wakulima na zingine zimekopeshwa, na hivyo kufanya kama tani 8 ambazo hazijaweza kuchukuliwa na wakulima. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba ni hatua kubwa, na kiukweli mbegu hizo zimeongeza chachu sana ya wakulima kuweza kulima zao la alizeti katika wilaya yetu. Changamoto tu tuliyoipata ni msimu wenyewe, uhaba wa mvua. Kwa hiyo hiyo nayo ilichangia kufanya wakulima kusuasua kidogo kununua, hasa miezi ile ya kwanza na hadi wa pili. Kwa hiyo na imani kwamba kupitia mfumo huu ambao tumeweza kusambaza mbegu, na imani kwamba hata msimu ujao kama serikali itaendelea, wakulima wengi sana watalima alizeti. Na kiukweli naomba niseme kwamba katika wilaya ya Maswa kwa msimu huu ni kama imevunja rekodi ya kilimo cha zao la alizeti. Zao la alizeti limelimwa kwa wingi. Hii yote ni kutokana na hamasa tuliyoifanya kama wilaya na kama mkoa wa Simiyu, na pia upatikanaji wa mbegu hizo ambazo zimeletwa na tulizisambaza katika maeneo mbalimbali ya wilaya yetu. Kwa hiyo kutokana na ulimaji huu sasa wa msimu huu ambayo hadi sasa tunakadiria kama hekta 25,000 zimeweza kulimwa zao la alizeti katika wilaya ya Maswa, na hivyo tunatarajia kupata mavuno mengi. Na kama tunavyofahamu kutokana na uhaba wa mafuta sasa ya kula, kwa kweli wakulima wetu kwanza watafaidika kupata mafuta kwa ajili ya matumizi ya nyumbani kwao, lakini pia watapata ziada ya kuuza kwa ajili ya kuongeza kipato cha familia. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba wakulima wameweza kuona umuhimu wa zao hili la alizeti, na uhakika kabisa msimu ujao kwa kweli kilimo cha alizeti kitalimwa kwa wingi sana. Kitalimwa kwa wingi kwa sababu tayari wananchi wameshaona umuhimu wake, lakini pia manufaa yake. Hivyo kupitia nafasi hii pia ninaendelea kuwashauri wakulima wilaya ya Maswa waendelea kujitokeza zaidi msimu ujao kulima zao letu la alizeti. Tunataka angalau kila kaya iweze kulima hata ekari 2 tu ya zao la alizeti. Hiyo itatusaidia sana kuhakikisha kwamba wakulima wetu watapata mafuta, lakini pia watapata zao lingine mbadala la kuongeza kipato. Tusitegemee tu zao la pamba peke yake, lakini tuwe na zao lingine litakaloingizia kipato familia zetu au wakulima wetu katika wilaya yetu ya Maswa. Sana kama nilivyosema, bei ya mafuta kwa mfano sasa hivi nafikiri kwa lita inaenda mpaka kwenye 7,000, nilivyosikia 6,000 7,000 lita moja. Sasa kwa kweli kwa mwananchi kuweza kumudu gharama hizo kidogo ni changamoto. Sasa kwa mkulima ambaye amelima zao la alizeti, kwa mfano mtu amelima tu ekari moja, ana uwezo wa kupata sio chini ya gunia 5, yani kiwango kidogo sana hicho. Ukipata gunia 5 mpaka 10 za alizeti, maana yake hapo una uhakika wa kuwa na zaidi ya lita kwa sababu gunia moja linatoa kama lita 20 maximum ukivuna vizuri na ni vizuri. Kwa hiyo kama una gunia 5 maana yake una lita karibia 100 hapo za mafuta. Sasa lita 100 za mafuta ni nyingi. Yaani unaweza ukatenga kidogo hapo kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na kiasi kingine ukauza. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba kilimo hiki cha alizeti kwa msimu huu kimesaidia sana kupunguza makali na kitasaidia sana kupunguza makali ya upatikanaji wa mafuta kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Na wewe mwenyewe utajishuhudia utakapofika field kule, Utaona maeneo ambayo tayari kuna mashine za kukamua alizeti saizi, wakulima wale waliowahi mapema sasa hivi wameanza kuvuna na wanapeleka sana kukamua mafuta kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Tuna maeneo mengi tu ambayo tuna mashine za alizeti, tumeweza kuona watu wanavyoenda kukamua na kwa ajili ya kupata mafuta ya matumizi ya nyumbani. Na kwa kweli wakulima wengi wamefaidi na wamenufaika, na kwa kweli wengi, wengi wanakiri kuona umuhimu wa kilimo cha alizeti. Kwa hiyo ndo kama nilivyosema, tuna imani kwamba hata msimu ujao wakulima wengi sana watavutika kulima zao la alizeti. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kilimo hiki cha alizeti kwa kweli kina faida kubwa. Na faida ya kwanza unapata mafuta kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, lakini pia wananchi wakulima wanapata fedha kutokana na kuuza alizeti, au mtu anaweza akakamua na akauza mafuta kutokana na uzalishaji aliopata katika eneo katika shamba lake. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba kilimo hiki ni kilimo muhimu, ni kilimo bora na ni kilimo chenye manufaa makubwa sana kwa wakulima, hasa wakulima wadogo wadogo, lakini pia na wakulima wakubwa katika wilaya yetu ya Maswa. Na kwa kweli tuna maeneo ambayo watu wameshafunga mashine, kwa mfano kwenye wilaya kama kwenye vijiji kama vya Dodoma, Malita pale kuna mwekezaji amekuja kuweka mashine pale, na tunaona kabisa jinsi gani wananchi wanapopeleka alizeti kwenda kukamua, na hiyo yote ni mazao kutokana na, kwa asilimia kubwa ni mbegu zilizotokana na mbegu zetu hizi zilizotoka kwa wakala wa mbegu hizi aina ya Standard Seed.